Mambo vipi mtazamaji wa UBA TV? Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron, na miongoni mwa timu ambazo zinazungumzwa sana sasa hivi ni Yanga kwa sababu kutokana na ubora wa timu yao kwa jinsi wanavyocheza, lakini pia swala la wachezaji wao pia limekuwa gumzo. Lakini kwenye swala la usajili kuna mambo mengi sana yanazungumzwa, na miongoni mwa usajili ambao msimu huu umekuwa gumzo sana ni usajili wa mchezaji Yusuf Kagoma ambaye amesajiliwa na Simba akitokea Fountain Gate. Lakini taarifa zinasema kwamba Yanga ndio walikuwa wa kwanza kuzungumza naye na wakaingia naye mkataba wa awali kwa maana ya pre contract, na hatimaye baadaye mchezaji akabadilika akagoma kucheza Yanga akahamia Simba, na Yanga wakajitokeza wakasema kwamba alikuwa na mkataba naye bwana huku na huku, na taarifa nyingine wametoa kwamba sasa hivi washamalizana, lakini nikasema nisikae kimya tu hivi hivi, nimtafute moja kati ya mashabiki maarufu wa Yanga anaitwa Frank Yanga ili nizungumze naye. Ni kwamba Yanga walikuwa wanamhitaji kiasi hicho Kagoma au inakuwaje? Nipo naye hapa na kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na Kagoma, lakini mbali na Kagoma tutaongelea pia kuhusiana na timu ya taifa. Bwana Frank, mambo vipi?
Ah, safi bwana. Peane tano bwana. Sisi wa Tanzania bwana.
Uko vizuri kabisa.
Ah, niko vizuri sana.
Niipenda jezi yako.
Kofia mbona useme?
Vyote. Sawa, kabla ya kufika huko kwenye swala la timu ya taifa, nataka tumuongelee kwanza Kagoma. Kagoma. Na mwanzoni walikuwa wanasema kulikuwa, yani kabla hajatoka Fountain Gate kulikuwa na maneno mawili, Kagoma anaenda Yanga. Baadaye tukaambiwa Kagoma kwenda Yanga, kahamia Simba. Na taarifa ya jana ndiyo ambayo watu wengi ikawa imewashangaza kwamba uongozi wa Yanga umeshakubaliana na mchezaji, kwa maana ya uongozi wa mchezaji kwamba sasa wametoa baraka Yanga kwamba Kagoma aendelee na timu yake ya Simba. Lakini swali langu la kwanza, wewe kama shabiki wa Yanga, baada ya kuiona taarifa kama ile, kwanza uliipokeaje?
Ah, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia UBA TV. Ah, niseme tu kwamba football ina njia zake. Ah, ukienda tofauti na njia za football utajikuta wewe uko nje. Sasa hatutaki kwenda huko kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa. Ah, tunaheshimu sana wachezaji wa Kitanzania ambao maisha yao ni mpira wa miguu. Kwa sababu ingekuwa ni mkulima tungesema ah, wewe sasa wewe sikia kaenda kalime kule Mbeya. Kwa kina Baraka Mpenja kalime kule akafanyaje kule. Sasa unakuta maisha yake ni mpira. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezaji amefanya makosa na amekiri. Sisi kwa kutumia uongozi wa Young Africans ambao ni uongozi bora kabisa kuwahi kutokea, wametoa baraka kwa mchezaji akaendelea na maisha yake mengine, lakini hii iwe ni funzo kwa wachezaji wengine kwamba huwezi ukasaini timu mbili. Ukisaini hata kama ni mkataba wa awali, unavyokuwa na unavyopewa kishika uchumba, maana yake kwamba kuna vitu ambavyo watu wamefanya wameangalia.
Lakini ulikuwa mkataba wa awali,
Huwezi kupewa kishika uchumba huku na ukachukua kishika uchumba kule. Hayo sio maisha. Hizo zinaitwa ni tamaa. Na nimwambie tu Bwana Kagoma, hizo tamaa zako sio nzuri kwa maisha ya Tanzania. Lakini hata hivyo umejiongeza kwa sababu kitendo cha kuiangalia Young Africans wachezaji wake unaenda kucheza eneo gani ukajiongeza, hiyo pia ni kushukuru. Umeangalia mbali, maanake Kagoma umeupiga mwingi, kwa sababu Yanga na wachezaji wengi sana, tena eneo la midfielder hilo, asikwambie mtu. Kuna muda wakati ungeanza kujuta kwa nini umekwenda Yanga. Sio kwamba usingecheza, ungecheza baadhi ya mechi, lakini kusema uje uingie kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, lazima kuna mapambano ambayo angefanyaje, yangetokea. Na ndio maana inabidi wewe utafute timu ambayo wewe utacheza muda wote, utacheza muda wote ili kulinda kipaji chako. Kwa hiyo kwa issue ya Kagoma niseme kwamba viongozi wa Yanga wameona mbali, kwa sababu sisi ni Watanzania bana, huwa tunapendana. Kwa hiyo yule Kagoma sio Mburundi, sio Mzimbabwe, ni Mtanzania. Kwa hiyo sisi tumeappreciate kile alichokisema rais wa klabu ya Yanga pamoja na uongozi wa Young Africans kwamba Bwana Yusuf Kagoma hawe huru kwa maisha yake mengine. Na kwa kupitia hilo niwaambie tu, timu yoyote ambayo inamtaka Kagoma sasa hivi yuko huru kacheze timu yao.
kwani hujui Kagoma anacheza wapi?
Mimi sijui, mimi ninavyojua Kagoma alihitajika kwenye, unajua vilabu hivi hivi vikubwa hapa, kuna Young Africans, kuna hawa Makolo hao ambao ndio Simba, kuna Azam FC nao wamekuja kwenye ubora japo bado sana, safari yao bado ni ndefu. Kuna wengine wanaokuja kina Coast hawa ambao na pia safari yao ni mbingu na ardhi. Kagoma kutaka kwenda Yanga na kuona hatopata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, aanze kutafuta. Unaweza ukashangaa kaenda Coast akacheza vipindi vyote, akaenda Azam akacheza vipindi vyote, akaenda kwa Makola ambao ni Simba huko akacheza vipindi vyote, kwa sababu kwenye soko la usajili sisi na hivyo vilabu tumewaacha mbali mno. Nazungumzia hivyo kwa sababu ukiangalia timu ambayo ina quality ya wachezaji kuanzia national team, kuanzia wachezaji wa Tanzania quality yake, kwa wachezaji wa kigeni quality yake ni Young Africans. Maana yake ni nini? Umeangalia kwenye national team, timu ya Tanzania, kwa sisi wa Tanzania hapa timu yetu imetoa wachezaji 7. Tunaenda wachezaji wa kimataifa nao pia wameondoka 7, maana yake wachezaji 14 wameondoka. Tumeweka rekodi ambayo sidhani kama kuna details zangu kama zinanionyesha vizuri, sidhani kama kuna klabu ambayo ishawahi kufanya hivyo, wachezaji 14, wachezaji 7 wa Kitanzania, wachezaji 7 wa kigeni. Hiyo kwetu sisi wana Yanga tunabidi tujipigie makofi kidogo.
Sawa, unawekewa Kagoma hapa, alafu hapa unawekewa Andabwile, unaambiwa uchague mmoja, unaenda na nani?
Kwa upande wangu wote ni Watanzania, ila mimi kama mimi Azizi bwana, asikwambie mtu, hakuna mtu anaitwa Azizi au hafanyi vizuri. Azizi Andabwile sisi kama Yanga baada ya kumchukua kule, kwanza tulikuwa tunamfuatilia akiwa Mbeya huko. Ndio Mbeya bwana, watu wamekula chumvi nyingi sana, watu wamefanya kazi sana, wamepanda vilima sana Mbeya kule. Ukitaja majina hayo, kuna Andabwile, kuna Asukile, haya majina hayo tu, yaani watu wa mpera mpera, unajua. Kwa hiyo Andabwile baada ya kuja pale Yanga, kama ulivyoona, tunamtumia kwenye faida 2 au 3. Sawa? Faida namba 1 ni eneo lake la kiungo, yaani awe kama mbadala wa Aucho. Lakini kuna faida namba 2 kwa Tanzania ambao wamefuatilia Young Africans wameona. Wameona. Sisi kuna wakati tunamtumia akicheza beki namba 4, kuna siku tumemtumia akicheza beki namba 2. Ni kutokana na uhitaji wa mwalimu. Mwalimu anaweza kukwambia bwana wewe fanya hivi, na mwalimu ambaye anakuchagulia nafasi ameshaona njia zako zinaendana. Kwa hiyo hata huyu Kagoma angekuja Yanga, tulikuwa tuna maamuzi tu bana, Kagoma sikiliza, leo Diarra acheze, hebu kaa golikipa wewe hapa. Kwa hiyo ni maamuzi yetu sisi Yanga, kwa sababu tuna kikosi bora ambacho hakiwezi kufananishwa na kikosi kingine chochote hapa Tanzania. Ukiona mtu ambaye anafananisha kikosi cha Yanga na kikosi kingine chochote Tanzania, labda hapo kuna kitu kapiga au kapiga kidogo, ndo anaenda kuzungumza. Na vitu hivyo vinazungumzwa sana watu wakiwa baa kwenye grocery zao ndogo ndogo hizi. Mwisho wa siku mpira unabaki kwenye njia zake, kwamba njia hii. Na ndio maana ukienda kwenye uhalisia wa mshambuliaji ambaye sasa hivi Man City wanamtaka, Bayern Munich wametuma CV zake, CV zao. Umeona Wydad wanahangaika. Jana tena ni simu imetoka Marekani, kuna timu fulani hivi wanahangaika tu, wanasema bana, huyo Mzize ni Mtanzania. Tunaambia yule ni Mtanzania na ni mchezaji ambaye anajua thamani ya miguu yake, anapiga miguu yote, sawa. Kwa hiyo unavyoenda kwenye maeneo hayo, sawa, unaangalia quality ya Yanga inatengeneza mchezaji kutoka chini mpaka juu. Mwisho wa siku vilabu vikubwa vikubwa vinatafuta saini yake.
Frenki, mbona nasikia mlikuwa mnamtaka sana Kagoma na kitendo cha yeye kusaini Simba kiliwauma sana kiasi kwamba sasa baada ya kumkosa ndo mkatafuta mbadala wake mkamchukua Azizi Andabwile.
Mimi nataka nikuulize swali moja kwa kama mwandishi.
Ndio, niulize.
Kagoma Yanga anacheza namba ngapi?
Yanga tena
Yanga angecheza namba gani?
namba 6 pale kiungo mkabaji.
Kaka, tuombe radhi kwanza wana Yanga. Namba 6 ina wachezaji wangapi pale? Kuna Mudathir haya anaweza kukuchezea namba 6. Kuna mwenye namba yake Khalid Aucho, Jonas Mkude Nungunungu. Kwanza kwa Jonas Mkude tu ukichukua huyo Kagoma na Jonas Mkude ni mbingu na ardhi, kwa sababu tumeangalia mashindano ya kimataifa. Yanga alicheza Champions League, tumeenda kucheza South Africa. Tumecheza mechi na Mamelodi hapa Tanzania hapa. Mkude akiwa eneo la katikati. Mkude anajikatia kipande chake, Mamelodi anapotea. Tukatoka hapa tukaenda South Africa. Tukiwa South Africa Mamelodi Ngoja tutaona password za huyu Mkude. Kajikatia tena kipande chake katikati. Mamelodi wanaiba goli pale uwanja, pale kwao pale. Wanaleta wizi mkubwa. Lakini ishatokea la kutokea. Lakini waambie tu kwenye eneo la kiungo mkabaji, Young Africans hata yani usibishane na timu yoyote Tanzania. Kwa sababu hao huyo Kagoma akiwa na vilabu vyao vingine. Kagoma alikuwa kama sikosei ni timu gani? Ni KMC. Kuna timu alikuwepo.
Fountain Gate.
Kabla ya Fountain Gate kuna timu alikuwa.
Alikuwa Singida.
Kabla hajaenda Singida, sikosei kama Geita Gold. Yaani kuna sehemu tushakutana na hivyo vilabu, ubora wa Aucho. Hakuna yani hakuna Mtanzania, hakuna mwana Simba, hakuna mwana Azam, hakuna mwana KMC ambaye hawezi kujua ubora wa Aucho. Kwa hiyo unapokuja labda umuombe mtu labda aumie au apotee au atekwe au afanyeje ndio wewe upate nafasi. Lakini kusema eti kwamba Kagoma umlinganishe na viungo ambao wako Young Africans, hapana. Kagoma anaenda kwenye timu ambayo hapati, yani haina wachezaji ambao wana quality yake, ndio atapata nafasi ya kucheza dakika zote. Na ukiona Kagoma katoka kaenda kashaangalia pale, mimi napata namba. Sawa brother. Hata mimi sasa hivi leo ni sababu kwa sababu mimi kwenye timu yetu ya wakali ya VPB nacheza namba 9. Lazima niangalie kuna mtu ambaye ananicompare pale. Sema huyu mwanangu aanze, mimi nitaingia kipindi cha pili. Au mimi nianze ataingia kipindi cha pili. Huwa lazima maisha ndio hivyo yalivyo. Lakini ukitaka kubishana ukweli na uongo, tutakuwa kila siku tuna kwenda mbele tunarudi, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Lakini kwa uwezo wa Kagoma eti aje kwa moja kwa moja aje aingie kikosi cha kwanza kwa Yanga hii hapana. Kwa sababu Yanga hii hatujaondoa wachezaji 11 kama wenzetu. Sisi wale wale ambao wametufanya tuwe klabu bora. Wale wale ambao leo na kesho unafafanua leo atacheza nani, leo atacheza nani, kwa sababu sasa hivi kuna silaha moja ngumu sana kwa mwalimu wetu Nabi. Kuna mwalimu wetu Gamondi. Namtaja Nabi kwa sababu kuna kitu alituwekeaga Watanzania.
Umetoa kodi hiyo na atarudi tu.
Kuna kitu bana, kuna surprise alituletea Watanzania, kwa sababu nilikuwa nikimwaza Clement Mzize, nikiangalia Nabi alivyomtengeneza mpaka sasa hivi ipo hivi.
Sawa.
Kwa hiyo lazima uappreciate wale ambao wamekufanya kuwe hivyo. Kwa hiyo
Ukimwona tena amerudi Nabi utafurahi eh?
Yanga ni nyumbani kwake.
Sio Yanga, kuna sehemu atarudi.
Yaani maisha ya mpira brother, huwezi kuyakwepa. Hizo ni kama namba. Namba 1, unaenda namba 2, unaenda namba 3. Huwezi kutoka namba 3 urudi namba 1, hapana. Hivyo unasogea. Lakini kwenye ubora Yanga haiwezi kurudi nyuma. Yanga inakwenda mbele, shehe wangu, daima mbele, nyuma mwiko. Sisi tunakwenda mbele. Maana yake ni nini? Tunatoka shirikisho tukicheza fainali. Tunatoka shirikisho na nguvu ile ile. Tunakufika robo fainali chapu kwa haraka, yani chapu kwa haraka. Kwa hiyo msimu huu nikikwambia naenda kucheza fainali ya CAF mashindano makubwa, usishangae, hilo linawezekana.
UBA TV, excellence is our signature.